Good morning, my family. Hope mko poa or you are good. If it's wherever you are, I know you are good. Mungu amekupa siku ingine njema ya baraka. I'm good. Nafurahia sana kwa sababu niko na wewe fan wangu. Uliweza kusubscribe kwa channel yangu and you have do amazing job for me. So God bless you a lot. There is this thing I want to talk about in a short way about spiritual war. Spiritual war. Kama wewe, imagine spiritual war haiwezi ikapiganwa na mtu yeyote. Guys, it's very early in the morning. If you can see, I'm sweating. Very early in the morning, but I'm sweating. Totally sweating. So guys, spiritual war inaweza piganwa na mtu yeyote. Uwe mtoto, uwe mdogo, uwe nini, uwe nani, lakini spiritual war haipiganwi na unene wa mtu. Haipiganwi na kiwango kikubwa cha juu chenye uko nayo ama mamlaka. Nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu vile mliona pale kwa kina DCI Tom. Walipata pastor hapo na walikuwa wanaenda kwa mission. Sasa ilifika mahali, hey, that pastor was amazing to me. Ilifika mahali pastor ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ni wa maombi, ni mtu ambaye anajielewa sawa sawa. Wakati pastor alianza, unajua hakuna kitu kizuri kama mtu anakontroliwa na Holy Spirit. You will never lose anything if you are controlling by Holy Spirit. You will never lose. Kwa sababu you are not you. You are not you. There is someone directing you, showing you the way. Huyu pastor, hata DCI walikuwa wanaona, ha, huyu mtu atatupeleka mahali. Lakini according to the Holy Spirit that is guiding the pastor was amazing mission. Huh? Sasa hawa ni askari wawili wamebeba, ni ma DCI by the way, wamebeba silaha. Silaha kama serikali, wako hapo kama serikali. Lakini pastor anajaribu kuambia, no, this is not for pistol or for singer or for whatever you are carrying. Lakini wao wakijifanya hivi wanashikia, mashallah, tuko na nguvu, tunaweza pigana hii vita. Lakini pastor anajaribu kuambia, no, hiyo kiwango bado hujaamini hilo. Uko hapa kwa sababu ya hiyo bunduki, na hii vita unaenda kwa sababu ya bunduki, you are not going to use it. Ukiangalia mpaka kwa DCI Frederick, wacheni tutii sauti ya Mungu. Wacheni tuombe Mungu awe anatupa Holy Spirit ya kutu direct, ya kutuonyesha who is the right person. Ukiangalia kwa DCI Fred, kuna huyu mtu alikuja, kijana mdogo tu sana, akakuja akawaambia, the way that you are going to fight is not correct. You go back, you start your mission again. You go back, you start planning your mission again. And you must be guided by the Holy Spirit. Lakini these police, because they have the weapons, they ignore the man. There is something they are carrying. The man carrying want to give them, to guide them for the mission. But walikataa. Sijui walichukua wakaitupa, sijui. So guys, wakati walipofika pale kwa DCI, wacha nianzie kwa DCI Frederick. Wakati walifika pale kwa mission, wakakuta the table turn against them. Wakasahau kama walikuwa ma DCI, wakafanyiwa visarakati, wakafanyiwa vituko. Yani hata wao wenyewe wakakuwa surprised. But who is God? Sometimes things happen. That's why you know God is powerful than what you think. Wakati wamepangiwa plani zao already zimeisha, sasa wako ready kufanyiwa vile wana. The same same guy wali ignore. The same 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 man waliona kama ni mlevi. The same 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 man waliona ni kama ako against them. Akakuja. Wakati mtu amewekelewa panga hapa, anaambiwa you supposed to say your last prayer, or you say to your family, your friends and relatives the last word. DCI mzima akaona Once mtu ametokea from nowhere akaanza kupiga wale magaidi, akaanza kunini kusambaratisha wale magaidi, Akaona ni kama umetokea wapi na wewe. Sikiza, hamuamini bado. Hata amwambia asanti, anamuuliza umetokea wapi bado. Yani I don't know how people we are. Haoni ameokolewa, anamublame umetokea wapi. Barabara amwambie, oh thank you, umekuja, sijui nini, umenisaidia. Ni wewe umeni. But baadaye alikuja akaona huyu mtu is not the people I'm thinking. Huyu mtu ako na kitu ndani yake kwa sababu ameweza kusambaratisha wale ambao walikuwa wananiattack. Ona binadamu ameona huyu ile power ako nayo, lakini sensi zake ni kama hazikuwa. Akakumbuka walikuwa na watu wao wengine na wamepelekwa sijui kufanyiwa nini DCI wengine. Akamwambia, anamshika mkono the same same person, anamfanya ni kumkibisha. Anamwambia don't take me like that way, usinipeleke hivyo. Ni jamaa ambaye ako slowly, yani maneno yake ni mosmos, lakini the thing anafanya is amazing. So kufika pale akakuta ma DCI mwenzake na msichana walikuwa na yeye wako totally down. Wamefanyiwa vituko, sijui ni mauchawi, sijui ni mauganga, sijui ni mashetani, wamejihaji hawajielewi. Wanatumia nguvu za giza. Nguvu za giza ziko guys, and it's very powerful if you are not okay, if you are not well prepared. Nguvu za giza ziko. So kufika pale wale magaidi wakaona huyu jamaa, na walikuwa kama magaidi sita wanapigana na watu watatu. Oh, kazi ya Mungu kweli. Kama wewe uko hapo huku learn something, hukujua nguvu za Mungu. Imagine even if it's acting, even if it's acting, this is a message to show you that God can work. God always work. God is amazing. God is working for us. Tukimtrust, if we believe in our mighty Father, anaweza tufanyia marvelous. Just raise up your faith. Mliona vile kulifanya. Akamwambia, alifanya mambo zake, wale magaidi wakaishiwa na nguvu, wale wakaamuka, lakini aliwauliza, si mlini ignore ma DCI, kwa nini hamukupigana na watu na hizo mabunduki mlikuja nazo kwa hii vita? Si mliwezwa? Basi mnyamaze nifanye kazi yangu. Yule gaidi alikuwa mkubwa, walimuokoa. Yule gaidi alikuwa mkubwa, walimshika. Wale wengine sijui walifanyiwa aje, baadaye watakuja kuamka kwa sababu hao ni vijana tu wadogo wanatumika kudanganywa na pesa, wanafanya maovu. So huyo gaidi ameshikwa kwa mikono mizuri na we hope atapeana mahali Director J ako. Then ukirudi kwa huyu Pastor Prince, no, Pastor, ukirudi kwa huyu DCI Tom, mliona yule mtoto wa DCI alipelekwa sijui wapi baharini. Mashetani iko guys, mashetani iko. Alipelekwa baharini. Sasa wakati wa maombi wakasema, pastor alikuwa amewaambia kuna mambo makubwa itafanyika, muongeze imani kwa sababu hii vita sio ya vile mnafikiria. Wakaingia kwa bahari. Kukaa hapo akamwambia tushikane mikono tuombe na kila mtu aamini. Faith matter a lot. Wakaenda kuomba pale, akamwambia kuna mtu ako hapa, huwezi ukamwona na hii macho. I don't think guys, kama mnaelewa huyu pastor, ni wachache tu wanaweza elewa huyu pastor. Kuna vitu hizi hii macho haiwezi ikaona. Kuna hizi hii macho haiwezi ikaona. Mawazo ya kawaida kuna vitu haiwezi ikasikia. Pastor anajaribu kuambia kuna mtu atatokea hapa. Wanauliza, eh? Wanakaa surprised. Yes, akamwambia mimi namuona lakini nyinyi hamwezi mkaona kwa sababu bado hiyo macho hamjafunguliwa. Wakaomba, ndio mtu akatokea hapo kwa hiyo maji. Na ni mganga. Na akawaambia huyu mtu ametekwa, ni mtu mzuri lakini anatumika vibaya. Akawape for example, kama mimi venye natumiwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo ninaona lakini hamuoni. Ndio ninatumika na Roho Mtakatifu. Hata yeye anatumika kwa nguvu za giza, lakini tutamuokoa. To make the matter worse, wakati alimuokoa, DCI Tom anasema amuue. DCI Tom anasema amuue, wacha nimuue. Wanajaribu kumwambia wachana na huyu mtu, huyu mtu ni innocent, kwa sababu still kuna kitu iko ndani yao hawaoni. Kuna vitu ambazo vingi sana, hata kama wewe ni askari, unafaa kufanya kazi yako ukiwa na hiyo spirit.
Usiangamike mtu innocent. Walikuja kuamini kwamba huyu mtu hakuwa mbaya wakati pastor alifanya maombi. My message is, guys, hata kama uko na nguvu hizi za kawaida ama huna, let we pray for our God to give this Holy Spirit guidance, spiritual guidance ya kutuongoza, ya kutuelekeza, na tuwe na imani. Tutafunuliwa mambo mengi ambayo inapita hata hapa niko na sioni. Imagine unakuta kitu inakukuta huna hata hizi zile sense, ile ina nini ilikufa, ina alarm ilikufa, inaitwa internal, sijui internal ilikufa, husensi kitu. Huyu pastor alinijenga sana, nikasema my God, raise my internal up. Kama imelala, Mungu iweze kuifanya iamuke tena, nianze kuona yale mambo ambayo iko mbele yangu, nianze kuona yale mambo ambayo inanizingira, kwa sababu without this antenna tuko kwa shida sana. Mashetani yanazunguka, wanayasikia, wanayasikia na hii macho, hii masikio. Akina Dise wanaisikia hiyo mavitu inalialia, lakini hawawezi wakaiona. Hawawezi wakaiona. Pastor anawaambia ndio hii inazunguka inakujia mtu wao. Our God is amazing. Let's keep praying. Let's trust in God. And we have faith. Thank you very much. Don't forget to subscribe, share, like, and comment. You are amazing, my follower.